Hawatokwisha Waislamu wote, waumini wote wapo, lakini wachache wenye upendo, lakini wengi upendo hakuna. Sasa elewa, kama upendo hakuna na Uislamu wenyewe haupo, ndio alivyosema Mtume Muhammad. Kwa hivyo tuzikague nafsi zetu, kuanzia sisi maustazi, maimamu, maamuma, upendo upo. Kitu kidogo mtu anaweza akakosa upendo. Kwa mfano, hasa maimamu, tulitwaga nyama za mbuzi kutoka Maka, basi imamu na watu kwa mfano kule Dar es Salaam wakishajua watu wanajaa msikitini, hawafati kuswali, wanafuata nyama za mbuzi, wanajua zinagawiwa katika kilo moja moja. Imamu anawapotezea, anazungumza na imamu mwenzake msaidizi, anazungumza Kiarabu, lahmu min Makka, lahmu min Makka yuqassam wa yuwazza. Au maamuma wajui Kiarabu, wanazungumza vipi wa maimamu? Wana mipango ya kutaka kwenda Maka, hawaendi Maka, vidume vinagawana nyama hapo hapo mbele yako. Sasa upendo, yani na msome, watu watakupotezeni lugha eh? Basi hawapati kweli bwana. Watu wazungumza Kiarabu, vidume vinagawana nyama, wewe unasikia neno Maka. Kwa hivyo upendo kuanzia katika familia, nyumbani, mke umpende kwa dhati, si kupenda kwa kuektiana, unampenda yani kwa maneno. Kupenda mapenzi yanakuwa katika nyoyo. Tuzitengeneze hizi nyoyo, unaanza kwa mke. Waislamu wengi leo wanaishi kigaidi gaidi. Ugaidi si lazima uvae bomu ulipuke. Hata kama umpendi mkeo unamfanyia usanii wa kumpenda wakati umpendi, wewe ni gaidi. Unajua watu ugaidi wanafupisha sana, una mambo mengi. Anakaa mtu mwezi asemi na mkewe, anakunja sura, unaweza ukanoa kisu hapa kwa sura, kakasirika kabisa, hataki kusema na mkewe. Wewe ni gaidi. Upendo uanze nyumbani hapo, mke upende watoto, upende jirani. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Anarudi Mtume katika Idi ya kuchinja. Mama Aisha baada ya kuchinja wanyama wale, anamshauri Mtume, ya Rasulullah, umekwisha chinja, sasa tuanze kugawa kwa nani? Angalia mke huyu, Mama Aisha ni mke wa Mtume, hakukurupuka, anashauriana na mumewe. Mtume anamwambia ibdai bijarina alyahudi, anza jirani yetu Yahudi, anza kumpa nyama. Jirani unakuwa na upendo. Bahati mbaya sisi leo hayo hatupo. Ni majirani wangapi wana kesi mahakamani, kisa amechukua ardhi kidogo, lakini ukimwangalia na sijida kubwa. Sasa ukikosa upendo, sijida yako haisaidii. Lazima yani, wakati mara nyingi yani hizi akili hizi watu inatakiwa vichwa vyao vizibuliwe ili fikra potofu ziondoke, kwamba Uislamu watu wanadhania ni kuta nne za msikiti. Ukishaswali pale salamu alaykum warahmatullah, salamu, basi ndio Uislamu umeishia pale. La, maisha yako yote ni Uislamu, ukiuza kwa upendo. Sasa wewe Muislamu unampenda mwenzako kwa unamuuzia vitu vibovu, lakini sijida kubwa tu. Kwa hivyo ili tuweze kwenda peponi, tupendane, tuache hasad katika mambo ambayo kwamba yanayoua. Swali sana, funga sana, ukiwa na hasadi wendi peponi.
Ndio alivyosema Mtume Muhammad, iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Bado una matendo hapo. Tahadharini na hasadi. Hasadi inakula moto, inakula mema ya mtu. Hata unaenda hija, nenda wapi, lakini ukiwa na hasadi, ile hasadi automatically inakula mema ya mtu, kama vile moto unavyokula kuni. Siku ya Kiyama unafika pale mbele ya Allah, unaambiwa hujaswali tangu hujazaliwa, wewe ni tayari. Kumbe zimeliwa na hasadi, zimeliwa, matendo yameliwa na hasadi. Kwa hivyo mimi nasisitiza sana upendo ambao ndio unazaa imani. Tumekosa sana hii dunia mzima hivi sasa, tumekosa sana kupendana Waislamu, na ndiyo maana tunakuwa na vurugu dunia nzima. Kwa hivyo Allah Allah, tuzikague nafsi zetu, kuanzia nyumbani kwetu, jirani zetu tunaishi nao vipi? Leo jirani ya kuamini, ukimpelekea nyama jirani anapokea, ukiondoka anamwambia mkewe fukia, arogi mtu hapa. Yaani hata analeta vinyama nyama vyake hizi apate kutuloga. Hatuaminiani yani kabisa. Analeta nyama ili atuloge, arogi mtu hapa, anafukia. Ndio Uislamu tumefikia hivi sasa. Kwa hivyo Uislamu si kutamani, yani utamani tamani kwamba mimi Uislamu, no. Ukague nafsi. Nafsi ndio inatupeleka pabaya sana. Nafsi ina vitu vingi sana. Kwa hivyo mtu kila siku ukiamka unatakiwa uikague nafsi yako. Usaidie jirani yako akiwa na njaa, sisi hatuna. Akipatwa na matatizo uhakikishe kwamba unasaidia kumwondolea matatizo. Lakini sisi ndugu yako wa Kiislamu akipatwa na matatizo unafurahi, anasema na bado mwaka huu yatampata sana huyo, naye ni Muislamu. Sasa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tujihesabu wenyewe kabla tujahesabiwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.